Kosa ni langu kukuruhusu uende, siwezi fosi upande wangu, ushaamua wewe. Nilijua kikupa uhuru tafiki tujenge, sikujua maamuzi yangu atafanya nteseke. Shida ni mimi au ni nini? Shida ni nini niliyekusumbua? Au ni mimi? Hivi ni nini? Shida ni nini kinachokuzuzua? Moyo umefanya unisumbue, machoni umenifanya nilie, nikiamini niko mwenyewe. Kutopombe ndo changu kilele, na kunifikisha ni wewe, nyumbani na kuacha mwenyewe. Oh, sikuzani kama langu penzi litakwenda mrama, mwiba kwa kidonda umepenya, roho imeacha mwili na kuleta kifo. Sikuzani kama langu penzi litakwenda mrama, mwiba kwa kidonda umepenya. Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua. Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua. Au ni mimi? Hivi ni nini? Shida ni nini kinachokuzuzua?
Mke wangu, kwa nini umefanya hivi lakini?
Mbona uko serious sana? Kuna nini?
Nisikilize mke wangu. Mbona nimekuta kwenye akaunti yangu dola 1500 imetoka hapa.
Ah. No Mungu toko osa kuikava. Yana wewe shimo kava yo.
Yaani bino mwando chukulia ni gwe labda imutu, yani ile mitani kabisa. Umeona? Nisikilize kwani nikwambie mke wangu. Unaelewa humu ndani matatizo ambayo tuko nayo mke wangu. Umetoa wapi nguvu ya kutoa pesa kwenye akaunti bila kunijulisha mimi bwana yako?
Oh.
Sasa hivi humu ndani wewe au nikupe sura wewe utageuka kuwa mwanaume. Si ndio hivyo mke wangu?
Oh, babe. Si kuna zile nguo ambazo nilikopaga ile kama ndo ile mabaze na nili zile zingine. Maspere zile. Ya yale mabaze yale, maspere. Hizi nguo ambazo zinatoka toka.
Nisikilize mke wangu, usilete masiala kwenye pesa. Usilete masiala kwenye pesa.
Sasa masiala gani?
Hivi naona yani wewe kuanza kutumika kazi humu ndani. Yaani sasa, yani unakuwa unaniadhibu sasa mimi.
Eh? Sasa jua hapana na serious na kati na ile chichani falanga.
Bo pingwa ni machi. Tele bino matumizi mapesa. Sio eti dola 1000 yote unaitoa kwenye account bila idhini yangu mke wangu.
Lalo mwanangu.
Wapi na wapi lakini?
Eba ni walume aba bembe tamuko na ndo bahati mapendeza. Sasa leo siku na watu anu wane maji wapendeza. Sasa. He? Hey.
Mke wangu, hii sio sababu mke wangu. Nielewe. Uelewe mimi nakupenda sana. Hivi mke wangu, kwa nini unisikilie huruma? Au yani hauoni kama hii ni shida lakini mke wangu, unachukua yani idhini ya kuchukua dola 1000 kwenye account kwa sababu tunalipa nguo. Yani lobi anja tu achi no nyumba yani usimuichukulia maamuzi wewe mwenyewe tu. Tomutangu kwanza ngena kabisa.
Kwani wewe unajua nguo moja ina dola ngapi? Eh? Ile mabazeli inanunua sijui dola 500. Yaani ile complete ambayo unaona mle ndani ile ukaniambia mke wangu umependeza. Sasa ulikuwa unadhani shilingi ngapi?
Hivi
Yaani kwa 1500 ndio unakuja kunilalamikia hapa.
kaa kimya kwanza mke wangu. Nisikilize kwanza. Yaani unaleta nyodo zako mimi wewe unachukulia mtani lakini mke wangu. Hivi unaangalia action ambazo niko natoka kazini nachoka lakini mke wangu.
He?
Hivi yani ushajichukulia maamuzi wewe sasa humu ndani. Si ndio hivyo mke wangu?
Mungu ni vile mwana nlume. Hapana uchanga nyina akili Mungu eh.
Mungu wangu.
Ni yato mani shimo emi change la account naonge mtu kwa sababu achichobe tabia. Yaani ndio si wata.
Niyo si hata wange acha na bana ni nonsense menda gharama ini yu hata kila usiku menda ya yana ni ocean. Menda dala moja dala mbili.
Nisikilize mke wangu.
So nikusikilize, nimeshachoka tabia zako.
Nisikilize kwanza. Hivi mke wangu.
Nimechoka.
Karibu manga sana mboka.
Twakaribia.
Karibu manga sana.
Twakukaribia kabisa.
Yeah.
Twakukaribia na twano mpaka ule nsau na ungwa. Ubanda nobe.
Masawa kwa shawele masawai.
Uli msau nacho na ungwa u ungulu wa kweli shichilili lakini unanicho ubirira jusu msau lakini na ungwa eyo kama iyo mutu ibebere mahoso ni muyo.
Na wabunyata ose kabisa.
Mungu.
Mwichole mbona sina uelewa.
Na uwo mushu musola maonde manga.
Ini sola maonde, ini sola maonde.
Mungu musola maonde manga man.
Yabo upimisa wewe wache.
Asina
Niki bado mwisho japo kyo sola maonde sasa nje sola maonde mimi. Ini sola maonde.
Nachuzu kutongwa tumulala ta nyumba kwanza.
Beni kwa mugwelo kyo msawa bini mwicho.
musola maonde manga.
Nsawa bulu ano mbatu nsaushiladi mbatu.
Musola maonde manga.
Nono namba tu ni bwino nishimo sola maonde. Beni kwa mugwelo kyo msawa wacho ule beni.
Echo
Tule nsawa ndi.
Lakini ni misawa makampani kyo mwana ushamwi.
Ebina tena.
Nongeno zina maonde no samwicho.
nataka ni nguyo yo mutenda mpaka la mwicho bechu. Beshiba mwicho bicha pukwata mya ato elweche au tu eche milongo lakini ini mwicho beta ulungi mwicho wa emaini au tule yao. Kwanza nunge na ungonge saolo kuli nobe machi.
Bafananisha. Wane machine.
Machi wa balo kuli no musawa.
Ame wa nani bwini nishimo sola maonde.
Tuluchwa maonde.
Ulungi walo tende byose bya onda utenda.
Ah, no monda mubweline kama walobweni bwe kama nishimo sola maonde.
Bo uli nsawa maonde. Ko uli nsawa bule
Ukyungu
Mbakati nusu kushima mbona sawa.
manga.
kwani mutangao.
Nuno suko juta kama ale wakia Mungu nuno suko juta.
Uli nsaulu tofauti na uki wa maonde kwanza tutangule ana maonde uli nsaulu ngi tofauti na maonde yani aungobe nobe machi shike kama nyumba mu bibili otubere sawa machana nyumba
Au tuli sawa nini?
Ini beni no ondi toto kwa beni mubwele kimisa. Sisi sawa naone machibile kwanza. No mokombewe.
tuli sawa aingwa una
Mwicho niki babu batu baba chumubula mangu wa muchuto chonganisha mwicho ni sawa na ni familia becho tule makala mwicho.
Au tumu
Na tangalo.
nataka bibi bibi bina vitu vya bure ubechu hata ube mwenyewe mbalabala byuba vitu vya bure vinatuma tabina tendo atu batu bili vitu yani vitu vitanga manga tubere sawa kama uli bibyo kama shiki ngani uli bile mpaka ole wiye.
tebina tendwa tamba.
Hata hivyo mimi niko nafaa kazi.
Nisikilize mke wangu.
Kuvaa mimi ni kawaida kwa sababu wanawake wenzangu wako wanavaa.
Nisikilize. Swala ya mimi na wewe kuchangia akaunti sio swala ya wewe kujichukulia maamuzi ya kuchukua pesa kwenye akaunti bila idhini yangu. Umenielewa mke wangu? Mimi ni bwana wako.
Sikia sasa nikwambie. Sikia nikwambie. Kama ndio tabia ambazo unaanza, bora na mimi nifungue akaunti yangu, kila mtu ana akaunti yake humu ndani.
Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua.
Pambano uchanganye na akili. Hivi ni obwela bibi.
Leka niwe loba ni maji. Kangele na hili. Nisikilize tena vizuri sana. Hizi pesa ingekuwa labda ungenijulisha mimi. Ungenijulisha bwanangu mimi na haja ya pesa. Mimi ndo nikuangalizeni, sio wewe unajichukulia maizini tu kuchukua pesa acho kiolea, yani unajisikia.
Basi mimi ninachoona
Mie eti mama wewe pesa therefore yangu.
Basi mimi ninachoona ni hiki. Na mimi kesho nitaenda nifungue akaunti yangu peke yangu. Sina muda wa kuchangia kadi na mtu ambaye kila sana anisumbua anisumbua. Sina chochangia nipisha huko. Nichanganye.
Lakini buno bwachana bwitola mbarabara buno bwachana bwe na beni buno. Ji. Sasa mno nyumba tosalewa msoshi yani ila toshelewa nlumiana na majale beni.
Na umungu. Omotena be ini otoline mbalabala obe. Ini otoline mbalabala. Ungoni obwele apana chombe la lochi ni mwana bashinyeni. Umungu Loge umobwela obe bibi. Apana je ini omotakitania.
Wane machi iniyo mongana kibibi.
Betanyo. Saka shaku oh bafu osakili. Umulume no shilo muna omo chochangani na akili. Obolo ichangani na akili.
Sawa.
Sha.
Nadhani ino mpaka ino ese mwebe aitere yenu Nishimo ondizo ya kila mlomiana.
Nao ine nao bola obe na mpeshi.
Sasa ito ama ito ino abashimuma ine beja.
Mpeshi no mofu bola na kamu.
Ine pembo abashimuma.
Iwa manyamo.
Ito ama ito no nyumba ito amona. Ito amona.
Umulume no shilo muna obo changani na
Obana swende majukumu nose omwendela franga tu kiolo kiolala umwa.
kwani iyalu fuimo na makamata ni yoshi chochangani na nyumba chochangani na.
Nisikilize mke wangu.
Sio kukusikiliza.
Mimi nakupenda sana, nielewe. Mimi nakupenda sana.
Ha.
Lakini haya masuala ambayo nayaleta sasa hivi atutele.
Kwanza sikia zangu vibaya nitokea hapo. Sije kunichanganya, uje unipe kichefuchefu.
Thank you mama. Thank you.
Sha.
See you.
Lakini mwicho hivi tu ni mbona ni sawa?
Tibitangaza kabisa myo wani.
Ilala kivile kwanza.
Na uone mtu mala chimba wengine.
Au tuli sawa.
Mwicho na uwe ni sawa. Ni sawa kia Mungu mwicho.
Inusule ni momona anu tuli sawa.
Otende sawa kabisa.
Tuwela oba tutumine vitu abululukana.
Mwicho kitu yabo lube ina bomubula mwicho ni sawa na ukiwa mwe mwicho na maonda muchimba mwicho.
Inu namona anu tumu ichewe sawa nini.
Na tangalo angiungwa bibi.
Tubwile bechu ba mwicho bechu.
Tutumine vitukana tuwele.
Mwicho lakini mbona ni sawa ine?
Abo.
Ina mubula ni sawa niki na heshimu benu. Ya yo motuna nibo ine nibo no ochu heshimu be mpaka to yani tonamia aemo ama choto le jante bo bitele biwo mwicho na heshimu beti mwicho wane eti yalo shikama ine ole benu. Na heshimu beta ole twete eyo mwicho. Amine binu ni motenda mwicho wane.
Sawa, otende wa oma sawa bibo lakini tatotaka tungonge sawa.
Eshina baete tongo bingi.
Ile sawa ine mwicho.
Sa na nashukuru mangi ungo kyo nsango uri sawa lakini misayo mutendwa wo imumbaba oba na mpaka no changi tuma na cho.
Hakika kabisa. Ile sawa mwicho.
Mtakutubise urun sawa mtakitu.
Mwicho lakini mubisa lakini na shu mubisa ino no mubisa.
Mesi na baete bicho ba bitu bya buri lungu tule. Bechiwa mwicho bechu.
Shinsa wange
Ona na twete ine na maonde tole.
Bechiwa mwicho obe utubwile byangine.
maon afulunge obe match bile vitu ya
Tushile watu basoshi bechu. Ano ansoshi akunu alakita akuchimba.
Ni sawa ine.
abo tuli sawa tuwele no tutumie bitumia ukambi uli bya bululu kwa juu ino atendo we machao ni we tumu moja abo taile nango afulunge bishimu la tuba
Tubwile byangine kama tuli sawa tu. Bile tubishangaza manga, hivi tubitangaza manga sina ngocho nsao kabisa.
Mwicho. Ine ino enishi conclude ni tuna nibo ino ane machini ni sawa na ukiwa mulu shaka mwicho sawa maonde yani vile vitu bibele tofauti na ni taule twete Taule
bo
Bibi sawa bibi mutende.
twete ile sawa mwicho.
Hapa ni utungwa meshi na baete
uli sawa
Mwicho ile
kyunsao.
sawa
sawa taule twete.
Bibi sawa kabisa.
Ndio chutole hano ibero musuku munachwa kanunu mbaro simwa chosa ngina leo.
Tushile watu basoshi bechu tuite bitumanga watubule
Mwaisanga kina leo.
sawa.
byangine.
Hauna huruma.
Oh, Martha. Eh? Sina msaje furaha. Mimi siku zote mimi nakuwaga na furaha. Mimi kawaida yangu.
Okay, sawa mke wangu, unajua ndo furaha yangu kuona huko kuna furaha kila mtu.
Yeah.
Vipi mambo mengine?
Okay. Nisikia zangu vibaya, sikia mwili unaniuma.
Wow, ulitumia dawa zilizo za maumivu.
Ah, stop.
Mke wangu, kuna swali mimi nataka tuongee.
Unaanza vyako. Sio nakwambia jisikia zangu vibaya, sababu gani tena vya kuongea tena sasa hivi?
Yaani mimi kukuambia nataka tuongee, unaanza kumkaribia.
Eh? Ah. Unaanza vyako.
Wachu wa mtu hapo.
Ah, ni nini?
Sikia kwanza mke wangu. Nisikilize kwanza. Mama watoto. Ndio hivyo mke wangu.
Wewe niambie uko.
Bwana wako. Na mimi ninachokihitaji humu ndani ni amani. Unielewa? Ni amani kwa sababu hakuna mwanaume ambaye anahitaji vurugu kila siku ndani kwake. Hiyo haiko. Na furaha yetu sisi ni kutusikiliza.
Kweli?
Mke wangu, mimi nakuomba tumalize tofauti zetu. Na ujitahidi sana huu mwezi changie pesa tulipie.
Ha?
Unashangaa tena mke wangu.
Unasemaje?
Nakwambia nataka huu mwezi jitahidi ulete pesa tuchange tulipie bili.
Umeniokota kweli. Naona umeniokota. Haya, lini mimi nikaanza kulipa bili muda?
Sasa hivi mke wangu, yaani mimi kukwambia hivyo kwako, yaani imekuwa ni kero sasa. Ndio hivyo mke wangu. Inakuwa kero kabisa kwako. Yaani wewe hutaki kusikia swala la kulipia bili. Yaani kwako, yaani mwenzangu ulikuwa fresh hapo lakini mimi kukwambia swala la bili kwako imekuwa kero kweli.
Sikia nikwambie Benji. Tena nakuita kwa jina lako kabisa. Mimi siko humu ndani kwa kulipia bili. Na nishaga kwambia, hiyo sio jukumu langu baba. Hilo ni jukumu lako. Kulipa kila kitu humu ndani. Hivi kwa nini unataka kila muda tu tunabibana bibana lakini? Hivi ukikaa tu kimya unalipia tu kilo safi utakufa nini?
Hivi mke wangu, mbona umeanza kujisahau sana mke wangu? Ha? Au unaona ukimya wangu wote ambao mimi Na upole ambao niko naongea na wewe kwa ustaarabu, nahitaji amani. Kwako unaniona labda niko mwanaume mbumbu, yani sistahili kabisa kuwa bwana wako, si ndio hivyo? Uniambie kama sistahili kuwa bwana wako tu, nikuelewe tu basi. Kwa sababu mke wangu, naona kama ushaanza nipanda kichwani vile.
Tatizo teliko elo mchumo na tumwana. Ile na jukumu na shoke ya jukumu la ine itomila banduko sange falanga. Yani jukumu ni familia. Bibyo ni mobatumina falanga chaque jour kila usiku kwa sababu maisha ma Afrika wike bimae.
Sasa
Sasa ungwa tango bola u. Benje tuheshimiane. Umu ine shile na uki muda wewe ni mangole pabili cha nyumba no nyumba. Ni mangole pa maki mangole bibi bila byo obe tatabu. Umungwa obole eine ne ejukumu la wetu.
Tutangola kai wake machi vya tena tonlekelele ano topa tuchukole wa mutenda.
Na watula atena ni wa iyawa yosola maonde tango leka.
Tonleka mwana. Tonleka.
Tomanyi ukweli ngole kale.
Li ana kabisa to tonleka buju dunia mabu. Kama bene bene le kweli akosola bene bene bitu le mone na anu. Mwanza mango ke macha mtu chimbiri cha kumbe. Tuchiteka bene bene.
Ale ale ale.
Kabisa.
Asaya lisaiti njomba ni nani? Njomba ni mama. Hai. Ma. Ola. Njomba. Njomba ni mama. Njomba. Jana yo chana. Nataka jo.
Ebino ibya tuochela kimachi
Nataka jo.
Yi, abe shena na tusubalela batu.
tuchu monene.
Asuba so itendo imanya kwa familia
Yi, abe.
Ah, ye.
sha.
Abe.
Obakasona akasona.
Ona bisenga.
Oh, ndo ichubule ma, obi ma wane.
Yi.
Anyo sile wa kidogo tu. Wasona kila ndena se asona. Wala kasona.
Wopeta vile vitu Angu.
Osona wala obe. Tuna buli na tayo. Obi mwanu mwanu
Ye, hata muno etakokomba, hata muno etakokomba nyokomba o.
Acho komba ole kombo ashiko. Kwanza peti mbwele.
Ye.
Ye, uchi ipe to bi.
Mbwele
Ye, ibi to be bi mo to be la watu.
Achomba.
Ba kuma aba kila ma onde nozo.
Nasona.
Wasonya o no mo sona ma onde.
Lwawa.
Lwa bile, kumbe yobe achi mo sona ma onde.
Wako.
Tabina tendo tamba.
Ye, bile bi mo teto kumbe le kweli. Ndo mi to bola mi to mo sona ma onde.
Ele ole ya ele ole ya ile ole ya ile ole ya ile ye kan
Eh, bora teno to ngano komba ingiano. Ye.
Ya jao.
oso bale mane so wo chichuba
Iyo be ali kumbe na saka o nde na olipo lenge kofi ano. Kumbe obe ali mu babino.
kom o kan wa chicho ya kasha shilo.
Ye, babi mutendo no mwana.
Ine shina onda watu ba mangwanga ya na uwe mubatumina na vitu mubatumina ni shimo toma.
kaleka kwa. Sawa, sawa, sawa. Naungwa macho haya. Naungwa. Ni Mungu wao. Na wewe yani muelewe, yani bi mwingine ni vyange malaki. Ila wewe elewa ya kwamba yeye ni yule wendo. Mwanamke mjinga uvunja ndoa yake mwenyewe kwa mkono wake mwenyewe.
Mimi najua vyote ambavyo nakuwa nafanya hapo. Au nipendi, au nitaki, ndio maana uko nasema hivyo na chokonoa chokonoa kila saa nilipe bili. Nilipe bili. Sasa mimi nishakwambia bili silipi baba. Usije kuniokota eh? Mimi bili silipi. Hivi ni vya kwako na ni jukumu lako mtoto wa kiume.
Naleka nitakaleka. Mimi naomba basi wewe uache kazi. Kwa sababu sioni maana ya wewe kufanya kazi humu ndani kwa sababu unisaidii kitu chochote.
Ungwani obola mwana loma ojeshimie. Winyemie. Tulibola ile ni nile itumia achi. Umungu. Ine no msaidie tu familia. Bili basi bile pa bili bile pa bile obanda no lakini tabile obanda na nei. Hivi ni obola bili.
Sawa mama, ile shishi yeno obe au shishi aneno obe lomba kambe shina ete onotomokela o. Tola kwaso. Yani wewe si bitushimo tena. Yani humu ndani, yani mimi sikusaidie wewe. Kwani situmie na ni familia yako pesa?
Nakwambia hivi, eh? Masuala ya kulipa mabili mndani, hivyo ni vya kwako, lakini sio vya kwangu. Unasikia? Na mimi siwezi nikakuogopa. Mimi kazi yangu hapa ni kutumia ndugu zangu pesa Afrika, lakini sio eti mimi kazi yangu ya kulipa mabili mndani. Okay? Hiyo ndoto yako itoke kichwani.
Sikia kwani kuambie mke wangu. Au mama yako ndo anakufundisha uanze kuja kuja unania
We. Afu tena jiheshimie. Jiheshimu mtoto wa kiume. Jiheshimu, usimtaji mamangu. Mimi nishataja mamako. Kama wewe, usimtaji mamangu. Mamangu yuko hapa.
Nisikilize.
Mamangu yuko hapa. Kwanza ojiheshimie, nishina taja nyo oke benja eh.
Shina taja tina layo ekibini mo obwela bino. Longela bola tuheshimiana. He, cheki huyu mwanaume.
Olo achana bebe mbe olo mareka mumocho vile bisabe nibe mumwela no mchwe lakini.
Tatizo tabile visa.
Eh?
Tatizo obo shimole peno nyumba. Nani shina ogopa obe. Nini ogope jua ya e. Ini ogope juu ile pabili.
Yani tomo ogopa ine u.
Bivyo vile vyobe. Nakwambia ujiheshimie. Benja ujiheshimie. Jana kuja kwa jina yako.
Kweli.
Unasikia? Mimi sina muda wa kusema eti mimi nilipe bili ndani.
Nisikilize. Mke wangu, sio kwa ubaya. Umenielewa?
Tatizo sio kubaya.
Kwa nini nyinyi wanawake hapa Marekani? Yani ni nini lakini? Ni nini? Ni kitu gani haswa zaidi ambacho nyinyi hivi? Yani najuta, yani ndio yani bora ni yani singekuja kwenye hii nchi lakini singekuja.
Tatizo sio kuja.
Bora ninge
Unasubiria nini kurudi? Unasubiria nini kurudi?
yani acha ni ile anywe yani ntintini bundini kati anywe.
Oh, mundabe. Hey! Mwana bashinye ndasi mundakalanga. Oh, babunde ine. Benjo munde ona nanja langa. He, la itanga nyine faile.
Nisikilize kwani kuambie mke wangu. Umenielewa? Swala hili sio la mimi na wewe turumbane kila siku. Ni swala maana sana.
Tatizo no obola bino mamo male mo majukumu tamale majukumu mane ine. Ine majukumu mane litume ane itumi nane familia falanga Afrika. Lakini tamale majukumu maini mango le pama bili mamo elu nyumba. Bivyo vile vyobe.
Leo hii unaweza kuja kuniambia eti wewe umenichoka. Kweli? Kwa sababu nakuambia kitu cha muhimu ambacho sisi inatakiwa tujenge humu ndani. Kwako wewe unaona ni kero. Hivi kwa nini mke wangu umebadilika sana wewe?
Usinichanganye.
Eh?
Usinichanganye faili. Benjo usinichanganye faili. Benja nakwambia usinichanganye faili.
Sawa.
Benja usinichanganye faili.
Sawa. Yote unayoyafanya unafanya kwa sababu wewe. Wewe sijaamini.
Tena nakwambia hivi.
Wewe ushakuwa bwana wa nyumba hii.
Benja nishavurugwa Benja.
Yaani wewe ndo wewe unataka nipige.
Nishavurugwa.
Unataka nipige mimi. Basi nipige kama nikwambia kitu ambacho wewe sio chama, nipige basi. Kwa nini hutaki amani humu ndani mke wangu? Kwa nini unakuwa mwanamke wa aina hiyo lakini? Ni nini ambacho wewe kimekukumba mke wangu? Elewa nilipotoka mimi na wewe.
Wewe sasa simama.
Elewa.
Wewe ondoka bana. Wewe vipi? Kwa mimi nakuogopa?
Sawa.
Eh?
Kivuli changu kinakusumbua sasa hivi.
Nakuogopa?
Sawa.
Ah, nitokee huko usije kunichanganya.
Hii ni dunia. Go, sawa.
Ah bana nitokee huko.
Hakuna shida.
Ah, mimi nakuogopa. Niendee huko. Sha, kila siku makelele humu ndani, kila siku makelele, kila siku makelele. Kelele za humu haziishi. Ah, hapana.
Lone ilo lone lone ine lo.
Eh? Mbona tono mtu ungana komba ingana. Ye?
Bitu ya jao bi.
E kan so bale mane.
Iyo be ale kumbe tubi ngole kweli.
Okombe kama kombe.
Bope.
Eh?
Nde eli na kama kombe kombe.
Sakili ni mondo wana ye? Kumbe akaya lelo.
Shafa. Kama ya ndo wacho changine kwa.
Ye?
Bitu ya bole bino.
Eh?
Kumbe yosi bitu ngole ile kweli.
You know oh, iki ni we tena nendo kama kombe sha.
Ye? Ni bitu bitangaza tangaza be.
Sha.
Tabina tenjwa tambatu bino.
Hi? Abi mutanga watu ngena akili.
Yaani ibi atochelewa ke maji tochomwa, yani tochumona na bino.
Hi? Kumbe be ale bino.
O ile la bakia sona. Nde wange walo mitandao ba mange. Benyo mo ba elera.
Bitu
Yakaja.
Tendo oyo ni shati yani.
bitangaza be.
Maja chibino shati bilanto na chibilanto shati
Twa
Hi?
bilanto.
Alo.
itu ya jao.
Apele.
Ye,
Hi?
Nani mna.
Oto ale pero ho.
nishile pero. Ini obe sambwi.
Ma oyo wana ma na ndo manga
Kwanza
Eshimuka jua.
sana.
wa usitama ondale benu.
Ini obe sambu.
Red snake amumbabito.
Wa
Iyo.
Elera.
Twa.
Hi?
Oni shinyendo kama tenda o inile shinyendo kama bolensha beni sha af ale bundo kwa shinyendo piri sha afo uyumanyano familia na mane maonde kila ntomaki abakaso.
Hi? Onu mwana shimusola mu au. Na ya tomo be macha mutenda bitumanga. Mutenda ke machikumbele kweli isola maonde. Hata ule simisa wale ulo batu mungiwa. Ele leke leke leka.
Cha kwanza tabina tena.
Aika mashikata mose emosora amba.
Unutumu yobe ntuntumira vile kabisa.
Runo bino tunantumi abina wakati ashimwanji sola maonde.
Tabina tenjwa mba.
Kumbele kweli ele kweli akuisola ile akeleka eleke leka.
Tabina tena tabina tenjwa mba.
Yangene zoti yangene runo.
Ibino yani akima cha tokombela simu tuchimone na kabisa.
Aikata mo amosola o. Amosola hata na wanga o no mwana shimosola e.
Halo baba.
Halo mama.
Sasa hizi.
Salama mama, sijui nyewe mnaendeleaje huko mama.
Salama, salama kabisa huko kwetu Afrika, salama kabisa.
Sawa mama, mie nitaomba unisamehe kama nitakuwa nimeongea vibaya, kwa sababu hizi siku mie na mke wangu tuna ugomvi na tuna matatizo mengi sana. Mke wangu yanakamatiki, sijui shida ni nini mama yangu.
Ashikiki? Ashikiki manake ashakuwa kichaa.
Hapana mama, mke wangu kabadilika sana, kabadilika, ila ya niko namwambia kuhusiana na swala ya kuchanga pesa ili tulipie mabili.
Aeleweki kiaji.
Yaani mke wangu amekuwa ni mkali sana nikimwambia maswala hayo ya bili mama yangu. Yaani sijui kama shida ni nini.
Sasa baba mimi nataka kwanza kuongea. Kabisa we vile kisu kupale we ni mwanaume kabisa. Tuseme kwanza ukweli, we ni mwanaume kabisa. Mwanaume wa kushimika mnyumba. Hawezi patia mwanamke sharti ya kulipa nyumba. Hapana. Mtoto wangu haiko pale jua kulipa nyumba. Ataanza lipa nyumba kama iko yeye peke, iko single ana mwanaume. We vile we uko bwana yake, unatoka naye mkambi mpaka mnafanikiwa mnaenda huko. Unasikia? Wewe lipa nyumba, mtoto wangu yuko pale juu yako hakuna kulipia nyumba. Wewe ulipe tu nyumba, usijiweke kama mwanamke bwana. Wewe ni mwanaume. Unasikia? Mtoto wangu yuko mtu wa kwanza kulipia nyumba hapana.
Kweli mama, wewe ndo wa kusema hivyo? Kweli leo ndo nimetambua mama, wewe ndo na asilimia kubwa sana hata ya ndoa yangu kuharibika, kwa sababu yani nimeshangaa sana, we mama yangu hauwezi ongea yote maneno na huwezi kuniambia hivyo ambavyo unavyoniambia mama yangu. Yani kweli ndo nimetambua kweli, yaani wewe ndo changizo kubwa la ndoa yangu kwa kwenye hali mbaya sasa hivi mama yangu. Asante sana, asante sana kwa yote mama yangu.
Halo. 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 Ndio maana mimi nasemaka wewe Benja au kwa kina adabu. Hii ni kukosa adabu. Mimi ningana naongea unakamata simu unakata. Unakata simu na mimi ningali naongea unakosaka adabu sana. Ndio maana mimi nasemaka hivi. Ningani yako mkazi.
Kutwa pombe ndo changu kilele, na wakunifikisha ni wewe, nyumbani na kuacha mwenyewe. Oh, sikuzani kama langu penzi litakwenda mnamo, mwiba kwa kidonda umepenya, ndo imeacha mwili na kuleta kifo.
Sasa kitosha kama watu. Hata. Kulikoni?
Sawa tu. Mimi sijisikii sawa tu langu.
Unajua kwamba ni muda wako wa kwenda kazini vipi?
Sijisikii sawa.
Unaumwa?
Yeah.
Okay, subiri basi nitoe haya masahani humu. Sitabadilisha tena hata manguo. Okay, basi uende kujiandaa basi nikupeleke hospitali.
Mimi sitaenda kwa hospitali. Hapana, mimi sitaenda hospitali.
Kwa nini?
Sitaenda tu, sijisikii kwenda.
Jiandaa nikupeleke hospitali kwanza, subiri kwanza.
Mimi sitaenda kwa hospitali.
Kwani kuna shida? Tumeshasema kwamba umeumwa, jiandaa basi nikupeleke hospitali. Martha. Martha. We Martha. Martha.
Hey, sinakuja.
Kulikoni?
Hakuna kitu.
Hakuna kitu Martha, kulikoni?
Hakuna kitu.
Hebu njoo huku kwanza.
Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua.
Kulikoni?
Ninasikia tu kichefuchefu tu kidogo, sio tu kama ni nini wala nini.
Yaani kichefuchefu tu, kichefuchefu tu. Toka lini? Mbona kimeanza ghafla? Naomba kwanza ukae hapa. Kaa hapa.
Si niko hapa.
Kaa hapa.
Kwani hapa kuna umbali gani na hapo kwenye huko?
Naomba unielewe, nakwambia kaa hapa. Kulikoni?
Nimesema hamna kitu. Niko sawa. Ila tu ni dalili tu ya kichefuchefu tu ndo nasikia kama vile inataka kunichanganya, lakini mimi niko sawa.
Sasa hakuna kitu nakwambia kwamba twende hospitali, unakataa kwenda hospitali.
Kwani kichefuchefu ni cha kutuma mtu apelekwe hospitali lakini?
Sasa kichefuchefu toka lini? Uniambia kwamba hali ya kichefuchefu toka lini? Umekula nini? Eti uniambia kichefuchefu. Sasa nakwambia twende hospitali, mbona unakataa kwenda hospitali? Martha, wewe ni mjamzito.
Yes, mimi ni mjamzito.
Are you serious? Martha, wewe ni mjamzito. Ujauzito wa nani? Martha, napenda uniambie ujauzito ni wa nani?
Okay.
Kuja kuniambia kwamba wewe ni mjamzito, ujauzito ni wa nani?
Hani, ni swali gani ambalo unakwenda kuniuliza mimi? Unaweza kuniuliza mimi hivi? Ama hayo ni maneno ya kuniambia mimi?
Martha, unajisikia kweli? Yaani unasikia unavyoongea? Ujauzito wa nani? Martha, naomba unieleze ujauzito ni wa nani?
Umra tunaishi watu wangapi?
Martha. Martha, napenda uniambie ujauzito ni wa nani Martha? Ujauzito ni wa nani?
Ujauzito ni wa kwako wewe mume wangu. Sasa kama sio wa kwako ni wa mtu mwingine gani ambao unajua wewe? Mimi ninachokifahamu ujauzito ni wa kwako.
Umra tunaishi watu wangapi?
Martha.
Humu ndani tunaishi watu wawili.
Hapa shida ni mimi ambaye niliendekeza pombe nikakudharau mke wangu.
Kama una
Martha, leo unakuja kuniambia kwamba wewe ni mjamzito. Ujauzito ni wa nani?
Yes, mimi nimeshakwambia ujauzito ni wa kwako na mimi naishi na wewe tu humo. Hatuna mtoto, hatuna nini, hatuna mtu yeyote ambaye unaweza kusema tu kwamba huu ujauzito ni wa kwake. Ndio unaishi wawili. Wewe hutaki kunielewa, kwani wanaume mko hivi?
Martha, najijua vizuri, najielewa vizuri. Alafu uje kuniambia kwamba ujauzito ni wa kwangu.
Unajijua vizuri kwa hiyo unajizuia kuzaa, si ndio?
Martha, nakwambia hili, kwenye hili sitolifumbia macho.
Umefunga kuzaa.
Lazima uniambie ujauzito ni wa nani.
Kutopombe ndo changu kilele, na kunifikisha ni wewe, nyumbani na kuacha mwenyewe.
Martha. Martha. Martha, umefanya nini? Oh my God. Naishije ndani? Naishije? Oh Mungu, nione kwa hili. Nawezaje kuwa jasiri? Kwa kweli nimeamini. Shida ni mimi. Shida ni mimi. Why, Martha, why?
Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua, au ni mimi? Hivi ni nini? Shida ni nini kinachokuzuzua?
Sikiliza kwa nikwambie. Usifikiri vyote ambavyo unaviongea hapo mimi nashindwa la kufanya. Umenielewa? Sasa ujiheshimie sana tena sana. Ukitaka kunizoea mimi nitakuzabua humu ndani. Umenielewa? Hivyo unasikiliza lakini kwa makini. Wewe mwanamke, unaichukuliaje wewe? Eh? Unafikiri mimi nakuogopa? Eh? Sinaongea na wewe.
Sasa nimekuogopana vinatoka hapa. Au umejisaulisha sasa?
Ah, mimi najisaulisha. Si ndio hivyo? Eh? Hivyo unafikiri mimi nakuogopa wewe? Eh? Ni nadhani nyokyo mwecho kinchema.
Eh?
Wangwa.
Jiheshimie. Mamangu amefikaje hapa? Mbona mimi sijamwongelea mama yako malaya? Mama mwajiheshimu.
Oh, nini? Eh? Eh?
Mbavu osho start. Ndio mwachu kabla sele yenu bena.
Tokea huko kiangalia.
Ah, kinyonyoko. Mbavu, loi ichwe Mbavu toka huko.
Pumbavu peke yako. Pumbavu peke yako. Pumbavu.
Takuongezea. Nacho wachenge china ache au.
Upige nani? Ni kwa sababu tulikuachia unaweza ukanipiga.
Mbavu, lojea alama wa.
Unakumbuka kunipiga wewe.
Kama ni shida emilia.
Kupiga gani?
Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua.
Mimi nasema Beto ukanipiga sana, sema ukweli. Ni kwa sababu tunakuachia kimama kila tambela kila nyuma kila katikati. Kipumbavu nasema mimi nitamwambia mama leo. Nitampiga tu mama simu.
Hapana. Simu nailia wapi? Mtoto wangu huyo. Halo mama, halo, halo. Halo fie wangu.
Hello ma.
Muko aye kule.
Ma. Beza amenipiga mama.
Anakupiga? Acha uzezeta mtoto wangu. Unataka mpaka kuumize? Pigia polisi simu. Afungiwe na nisikie leo leo anafungiwa. Jua nini? Kila siku akupige. Jua nini?
Kwa sababu nataka zile pesa ndo maana.
Piga simu polisi, sitaki maelezo. Piga simu polisi, bakia kumkamata hapo na leo leo nisikie anafungiwa.
Najua kosa ni langu kukuruhusu uende, siwezi fosi upande wangu, ushaamua wewe. Nilijua kikupa uhuru tafiki tujenge, sikujua maamuzi yangu atafanya nteseke. Shida ni mimi au ni nini? Shida ni mimi niliyekusumbua.